Hello guys, welcome back again to our Live Lab TV show. I'm your host Kalmora with my co-host.
Jose ama Jose Influencer.
Today tumewaandalia show kali ni about dowry. Like it's about dowry, like a woman, can a woman possibly ajilipie mahari? Hiyo inaeleweka in Africa kweli?
Of course, si mbaya. If it's happened by the way, like a woman is feeling like alipie mwanaume wake mahari, inaweza.
Hiyo inaweza, of course, out of love, out of everything the man does, unaona?
Yeah. Yeah.
Na out of the way the man anakutreat. So we're gonna talk about it. Tuko na tips huku. My co-host ako na tips zingine moto moto, so let him start.
Of course, leo ndio tumekuja naye hapa hivi. So umesikia story venye inaendelea hapo nje, watu wanalipiana, like unapata dem ama wife analipia mwanaume wake, anasema in case of my husband kulipa hii mahari, wacha mimi nijilipie, yani nimsaidie tu kulipa. Like sijui kama wanaelewana ama na
Ama tu anajitolea anamwambia like, okay, my husband ndo hizi, like unaona kuna shemu huko home, shika hizi ng'ombe, nimeona tu like nijilipie, like unaona hizo, hiyo ni discussion with your husband ama your nini, your wife.
yeah, sijui kama wanaelewana wanatoa ama yeah, your wife and your husband
Usipeleke huko nje, ikikuja kulipuka utachomeka man.
ni wewe pekee. So hiyo things but zina happeningi, there is some things zinafanyanga by the way, mtu ana ama dem ama wife analipia husband wake mahali. So unaona like unaweza pata like husband, yeah, unapata kama husband alikuwa like,
Due to source of income, by the way, in the husband's home.
unapata kama husband alikaa kwa job, alafu unapenda Ismail anakuwa ame lose job na akawa amelipa kama ni mahali wale unapata like wife alikuwa ako on job bado, yeye job yake inaendelea, so anaona like ile shame, like ana feel ku, yani tuseme by the way kitu tunakanga sana sana, tuseme kama ni kwa ma first born na ako na wa sister zake sasa like wao washaolewa, like wamelipa na yeye ndio first born na bado hajalipa mahali, like inamkalia shame, anasema kama hao wengine wamelipa na ni wadogo na mwanaume wangu sema ame lose job ama ajiwezi kwa kulipa na ndiye anapenda.
Mahali yeye ako on job, last born ama siblings zake wenzake, nampenda.
So ina end up anasema like mimi venye na feel it's not good by the way.
It's not good, like hiyo ni shame pia analeta kwa family, but ni poa tu utajitolea tu.
Yeah, wanajitolea because of love. Kama msi unapenda, hata wewe unaweza mtolea msi unapenda.
Mse napenda anaweza jitolea. Na wewe kama unapendwa na mwanaume wako, mwanamke wako ameamua kutolea mahali, usiende kujipiga kifua eti mimi niko na bibi anaweza fanya hii, si unaona?
So unaona by the way wanaume wana misbehave by the way.
Yo, we nyamaza.
Wanajigamba. Of course huwezi nyamaza, hata uje utasikia tu fit. Hata mimi sema my wife amenilipia kama ni mahali, hata kama nilikuwa by the way kuna wife wengine anasema aje, ni uko na job pia mimi niko na job. Anasema nataka nikusurprise, mimi sitaki ulipe mahali. Mimi ndo najilipia. Lakini pia ladies msilipe mahali mkisema like unajua unaweza lipia mwanaume mahali alafu aanze kusema hadi mimi hadi ndio nilifanya ukalipa hiyo mahali, ndio pesa zangu zilifanya. Unajua nyinyi mnaweza jigamba pia sasa unaona.
Enyewe tena ikifikia hata point mmekosana, demu ataanza ama mwanamke wako ataanza eti umenisaidia nini? Pesa mimi ndo nimejilipia mahali, si unaona? Hata hiyo tena italeta aibu. So like pia we mwanaume usiagree
Sasa hiyo kitu unajua like ikae tu waelewane. Wewe jifanye hata ndio ulilipa. By the way mimi hadi unilipie alafu aanze kujipia kifua kwa watu.
nini?
Mimi nitasema hey, hii kitu tulichanga mimi na wewe tukalipa. Siwezi kubali ati ni wewe ulinilipia. Of course nitasema je tulichanga mimi na wewe tukalipa.
Usikubali ukalipa.
Sasa unaona?
Usikubali uharibiwe jina huko nje. So you must get a point huko ndani.
Alafu kuna hii like inakwanga tuseme
Sema?
like tuseme aje like unasema kama mwanaume venye uko hivi, of course uko na kazi, si unaona? Uko na kazi, mwanamke ako na kazi. Unajua kuna wanaume wengine like hawataki kulipa. Unajua imeenda kusema mwanamke anaona shame, anasema huyu ako na pesa, like plan zake za kulipa mahali hakuna.
Mahali hakuna.
Anasema like unajua mimi niko na kazi yangu, mwanaume ako na kazi yake, si unaona? Wacha niache tu nijilipie because nampenda, si unaona? Mwanamke anaambia mwanaume like because mimi naona hakuna haja like hujai hauna plan kama hizo. Wacha mimi nijilipie dowry alafu tutaongea baadaye.
Tutaongea hiyo late.
Like hakuna kitu mnaongea hapo sasa, si hapo isha. Lakini wewe mwanaume mwenye unalipa dowry, by the way, think kwanza twice.
Yenyewe. Kwanza unafikiria aje? Think twice kwanza ukiambiwa eti acha nijilipie mahali.
Kata hata kama by the way mimi hadi mimi niambiwe ninalipiwa.
Kataa. Hadi
Ninalipiwa dowry na my wife. Mimi nitaambia kwanza hata kama sina do, naambia tu tulia, nitalipa. Niko na plan fulani, iko fulani ikiivana, I will pay that dowry by the way.
Mdanganye danganye hivyo.
Lakini kama Pia wanaume tuseme hivi, muende kudanganya na hakuna mahali unatoa.
Like
Kama wewe ako na money, wewe mwambie aje, mimi sina pesa, nilipie. Lakini kama unaona ni yule, unajua kuna wife wengine unaweza pia usema juu naye, huyu akinilipia hivi, ataka like tuseme ataanza kujiringa design fulani.
Eh. Ataanza kuringa hiyo like kama ataanza kuleta ile vibe like, are you a man, eh?
Like yes, anakuona like kama ni kitu fulani utoshi.
Si unaona we ni mtoshi, unaona?
Sasa unaona hivyo ndio inakuwa, lakini
Mwanaume mwenzangu, sikubali kulipiwa mahari. Think twice of your wife.
kubali.
Kubali, but
Wewe mwanaume mwenye huko unaniangalia. Kama unafeel mwanamke wako na pesa anafeel kukulipia dowry, wewe kubali, mwambie lipa. Nitarudisha, alafu upige hapa kwa miti, muendelee kushungushana hivi. As long asha lipa, kuna kitu tunaweza fanya.
of course ashalipa, but itafikia hata point atasema nini?
Kama anakupenda ashalipa.
Are you a man, eh? Mi ndo nimejilipia mahari. Are you a man? Si unaona?
Unajua, wacha nikwambie. Of course ukiniambia am I a man? Of course I'm a man. Hiyo kitu ni kazi uniambie like nilikuwa nataka kulipa alafu kazi ulipe. Nitakwambia nilikukaza, lakini kuna ile yenye unajua mtu anaweza kulipa ni corona, nasema hiyo nayo. Mimi ukiniambia am I a man? Nakwambia mimi yes am I a man, lakini siku manage kulipa hiyo mahali, si unaona?
Okay, inakuanga at a point like tuseme kama kulipa hiyo mahari ni ila at a point like umeona your partner ako bed, ako sickly in bed, si unaona? Ako mgonjwa ama ako ina tuseme mtu tu amepata accident ile like avejet nini haizi tembea, so like utaona tu emergency, haizi like hakuna penye anaweza toa akulipia hiyo mahari.
Lakini ile emergency kabisa like hiyo msee haizi.
Hiyo nayo tunaweza agree on it, like hiyo nayo iko sawa.
Hiyo unaweza lipa.
Na we mwanaume, think twice about your wife akikwambia eti akulipie mahari na ni ila at a point like jua character za bibi yako ama mwanamke wako, unaona, ndo kubali kwanza.
Of course kuna wengine wanakuanga baba. By the way, unajua kuna mtu anafichanga character. Mtu anajifanya by the way ako fit. Either ni mwanaume ama ni mwanamke.
Mwanamke ameficha tu character, like akishafanya something too small umkose, analipuka, everything comes out, unaona, huwezi control.
Anajifanya tu ameshinda. Alafu ndio anakulipukia sasa, ndio anakulipua.
So niambie hapo like ashakuharibia jina, utaanza aje tena kuileta hiyo jina ikuwe vizuri?
Lakini unajua hiyo kitu by the way, hata kama wanawake wanalipanga dowry kwa wanaume wao. Unajua hiyo kitu inakuanga tu like ni rate ndogo sana. So niseme like hiyo kitu inafanyika kwa wale watu wanapendana sana ama nini? Juu utapata hiyo kitu venye wanafanyikanga venye hata nyinyi mnawatchingi hao wenye mnatuangalia. Venye mnaonanga hizo vitu zinakuanga like unapata wasee wako vizuri, si eti mani mgonjwa ama amefanya nini. Like wako na kazi lakini mwanamke anasema acha nimlipi, acha nimlipe. Lakini ladies kubali acha kulipia mali. Kakangu nakwambia si mchezo. Ladies mimi nakaa janja sana. Unajua anaona like akijilipia mali like
Okay, sikia. Kuna ile like tuseme villagers wana pressure your mom, na ile like your mom anaona like you are meaningless to her family. Hiyo ndio inaweza fanya.
of course by the way kitu inaweza like unajua wame
Inaweza kuhurt. Mamako anakuambia like aje sasa ona like anaku nini, anakufananisha mtoto wa jirani, hata like aujui, like unasikia tu si ungeka kama mtoto wa jirani already ashaleta ya mahari, si unaona? So like una feel ile guilty, eh?
lakini mimi naweza ambia by the way watu wanaangalia kama ni mens. By the way jitume ulipe.
Jitume yenyewe.
Mimi ikae ni on my side by the way, kama ni mimi nimeoa like nataka kulipa my wife dowry. Mimi hadi siwezi ngoja hiyo kitu iende tu sana. Juu as long as wanajua, juu ikaja Kenya wanajua aje ukioa lazima ulipe.
Ulipe.
Mimi like ama ukitaka kuoa jipange kwanza fiti, sema aje nimeweka account fulani mahali at least akikam.
Si eti jipange, unajua kuna ile inakaa mingi tu ina an accident tuseme.
Of course huwezi enda kulipa mahali kama hujajipanga. Kwa nini unachukulia mbuzi? Lazima ujipange. Huwezi kuchukulia mbuzi like unajua wanataka kitu big.
Okay.
Juu ni msichana wao, unaona? Like at least rate ikae ni kubwa.
Kubwa.
So jipange viti kabla hujaoa.
Nawe mwanaume usijilet down. Bibi yake amesomeshwa na wazazi wake, amefika hadi masters huko, degree huko juu, na unajituma na ng'ombe mbili. Ai, hajamini.
Unajua kuna wacha nikwambie. Love must na hizo ng'ombe mbili. Je, mtu anaweza soma?
Okay, but kuna ile like, okay, kuna ile like wazazi, unaona wazazi wana feel vibaya, wamemsomesha, ona mtoto amesoma huku kutoka nini lowest, ameenda high school, ameenda university, akaenda masters, so unaona like
Mtu anaweza soma lakini unajua of course kuna wenye hawajafika hiyo masters. Wacha nikuulize, kuna hawajafika hiyo masters eh? It is possible.
okay, like mi nimesemelea,
Yani ndio kusema aje, wacha nikuulize. Ndio kusema huyo mwenye hajafika hiyo masters amepata ameenda university. It is possible alipewa hizo ng'ombe mbili?
acha like
Hapana, like unajua mali by the way kitu una balance.
hapana.
Kama uko na kazi mo yenye unaona hii ina earn fit.
Una balance. Nayo.
Chukua kwa familia mali yenye iko fit.
Fiti.
Like kama
Like pia una like unaona unachukua ile value ya wife yako na kazi yako.
una rate na venye kazi yako iko. Yeah. Na kama
Si eti usipeleke mahali huko Tuseme uko na kazi tu kidogo, unajua like ni per month unapata 10K, na wewe mwenyewe umejituma huko unapeleka 100K, utatoa wapi?
By the way, wacha basi nikwambie. Unajua una wasaa anasema like wacha tu nijikase mara moja nilipe hata hii 100K hata kama napatanga 5K kwa mwezi. Unajua msanii anaweza kuwa ameweka do alafu aseme wacha nichukue hata hizi.
Of course.
Lakini kitu naweza ambia mtu mwenye analipa dowry in case kwa wanaume. Tuachana sasa kwa wanawake wanalipia wanaume. Kwa wanaume, of course usichukue kitu kidogo by the way. Chukua kitu mingi at least.
Enyewe kitu inaonekana like
Yeah. Kama uko na kazi, chukua hiyo kwa kazi yako inaendana. Kama una kazi unajituma, jitume ile ya kutosha. Ulipe kitu yenye hata wao wanaweza kaa satisfied waseme hata kama tulimpea msichana wetu, hiyo kitu iko.
Like amejitolea tu from his heart, si unaona?
Iko fit. Juu pia wao wanajua background yao.
Na kuna wenye wanatoa mahari, of course anatoa mahari like more than, but kwa hati yake hakuna ile like mbona sasa nikamtolea mahari, si unaona? Ana si ndio hiyo sasa ana regret.
Like anaanza ku regret ama nini?
Wewe toa ile yenye uko nayo yenye ita satisfy the family na yenye itakusatisfy. Usikuwe na zile thoughts like mbona nimtolee sasa hii yote, kwani yeye ndo nani, amesoma akafika wapi hiyo, si unaona?
Wacha nikuulize Kalmora.
It comes from your heart.
Sikia, what if wewe wenye uko hivi, ulikuwa mimi sasa mimi ni mwanaume. Nilikuwa nataka kulipia my wife tuseme kama kitu kama 200,000 kwa dowry yangu. Sasa unaona? Alafu my wife amekujilipia asema sasa mimi sitaki kulipa hiyo. Najilipia hata 700K. Ndiye anataka ajilipie sasa. Hiyo kitu mwanaume anaweza feel aje? Like yeye alikuwa anataka alipe kama ni 200, alafu mwanamke,
Enyewe hiyo ni kama like anakupressure tena, si unaona?
si unaona?
Lazima tena hapo utasemaje, utacancel about hiyo mahari, na siku anadai, si unaona?
Mbona ajilipie mingi na mimi siku anadai? Anadai. Sasa najua inaweza weka wasi wengine by the way wanakuwa stressed.
Pia we mwenyewe, pia we mwanaume mwenyewe utasemaje, mi sina hiyo pesa, acha nifanye nini, nitulie kwanza nione venye itaenda mbele.
By the way mimi my wife akiamua ati anajilipia dowry kama ni do, mimi lazima nimuulize anatoa wapi. Kama najua salary yake, kama najua salary yake tuseme 40K per month, alafu anataka ajilipie salary sasa alipa hata kitu kama 500,000.
Enyewe anatoa wapi? Na salary yake ni 40K per month nini?
Alitoa wapi? Unajua imeenda unacheatiwa by the way.
Enyewe.
Mwanaume mwingine anakulipia mahari. Yaani kama mwanaume mwingine anajilipia mahari.
Enyewe.
Sasa unaona? Pia wewe wanaume kwa wakati uje unalipia dowry. Think twice.
Uliza kwanza ni pesa ngapi?
Think twice wewe, si hata kuuliza. Wewe mpime muulize aje unataka kunilipia dowry aje sasa unilipia mahari. Ni aje jitume useme hata aje.
Na imefikia at a point aje sasa unaanza kusema about dowry, pesa ngapi?
Aje. Alafu unamuuliza unataka kulipa pesa ngapi? Una rate kama alikwambia ni 200,000 na mwenye mumerate na hivi kuna pesa alikuwa ameweka inaendana, hapo unaweza sema basi lipa.
Lipa.
Lakini kama unaona rate yake ni ndogo venye anakula salary, lakini akitaka kulipa hiyo mali ni mingi zaidi, muulize unatoa wapi pesa? Maybe ako na mtu hapa hivi siku mwenye anamwambia sasa acha na mwanaume wako hawezi kusaidia. Wacha tu nimlipie alafu wewe muendelee kuchill. Sasa ni kama like una cheat, una cheat.
Unachitiwa ama umelipiwa mdem, unaweza pata tu mwanamke ashachukuliwa. Unajua hiyo ni kama hiyo mahari ni ya mwanaume mwingine.
Yeah, by the way. By the way, kitu za advice wanaume by the way usikubali ulipiwe mahari.
So we enyewe.
Mimi na siwezi kubali. Kai ni mimi hao sasa. Au unanilipia aje sasa mahari? Nitajituma yani ile my best. Of course kama wanajua hivi ndio niko, I will try my best. Mimi nitaomba hata loan hata gani. Kama itakuwa imeni pressure like wazazi wanataka mahari, I will try my best niombe hata loan mimi nimlipie mahari. Hata kama my wife ako nayo, mtu anambia hizo hizo zenye uko nazo my wife, tulia tukule hata hizo kwa nyumba. At least tukule kwa nyumba, lakini zile natengeneza.
Enyewe. Like zenye ako nazo mutumie matumizi kwa nyumba, ukiendelea kufanya nini? Ukiendelea kuchanga to save for the dowry. Hiyo sasa.
By the way, hivyo ndio inakuwa. So kitu na advice wenye mnaangalia hii show. Kama kuna kitu una feel lakini hatujawakataza mawife eti muanze kulipia wanaume wenu. Kama una feel kumlipia na unampenda, why not? Hutaki kumlose. Wewe lipa mwanaume wako dowry.
Na kama we mwanaume umekubali kama na unajua karakta ya bibi yako ni sawa.
Kulipiwa. Wewe kubali. Lakini chunga sana, jiulize maswali wakati hajalipa yeye by the way.
Before alipe jiulize what happened, aliona nini, aliona sijiwezi, aliona like I can't make it up for her.
Mbona?
Si unaona?
By the way ninakwanga. Je, kuna wanaume, lakini kuna wanaume anasema, unajua kuna unaweza pata demu venye ameolewa na mwanaume, sasa mwanaume hajiwezi, alafu demu ako na pesa, unaona? Unajua imeenda demu hata anaweza nunua hata nyumba aende kuishi na mwanaume, alafu anaamua kumlipia. Lakini sasa inakuwa ni kama stress nyingine big.
Nawe mwanaume usione like demu amekusupport ile ama wife wako amekusupport ile like into a future life better, unaanza kumfanyia
Ai kwanza hapo mimi siwezi ringa. Ikikuwa ni mimi na support hiyo fit like nalipiwa kila kitu, mimi niko fit na nilalishwa na mwanamke. Why mimi ni nani nianze kuringa? Mimi nitajitulisha tu nijikae low na nilalishwa tu pole pole, lakini sijawa advise muende kufanya hivyo.
Huyo ni mimi naongea. Wewe venye una feel, wewe pia feel hivyo. Kama una feel like huwezi, of course huwezi.
Feel hivyo. Huwezi.
Kama unaweza, of course unaweza.
Unaweza. But kama ameamua kulipia, ni ile fanyaje, tuchange, si unaona? Tuweke basi, tuweke zote pamoja, si unaona? Ndio hata akienda kuleta ile motion eti mimi ndo nilijilipia mahari, like unamwambia kwani mimi si contribute, you see?
Yeah.
Hapo kutaweza kwa
Yeah, at least uchange kitu kidogo. By the way, usikae like mkono tupu kabisa. Kama anakuambia nataka kulipa pesa fulani, mwambie kama mwambie hata niko na 30%, hiyo 70 sasa wewe ongeza.
mwambie let me add something on it. Si unaona?
Yeah, at least hata akianza kuringa mwambie hata mimi si nilichanga. Yeah, kitu kama hiyo.
Hata ikifikia hapo unasema si kwani mimi ndo nilitoa 70 ukatoa 30, si unaona?
Yeah.
Usi nini?
Usiache useme like sasa ni unataka kulipa mali alafu utulie useme basi yes, lipa hiyo mahali. Z consult, elewana, hata kama una do go beba hata loan by the way.
Na kama mkiamuana kulipiana mali, wewe uchukue ile we mwanaume chukua ile percentage kubwa yenye itaeleweka mbele, unaona?
Kubwa. Yeah. Yeah, mwanaume hata akienda kuringa unamwambia we shut up. Mwambie tulia. Mimi ndo nililipa kubwa. Kwanza mtu anaweza kumringia mwambie kama hizo 30% ulilipa naweza kurudishia. Simple tu hivyo ndio story inaisha.
Na inaisha hivyo.
Yeah, lakini kama hatujasema ni hivyo, lakini kama it happens like mwanamke, unajua kuna watu wanadate napata mwanamke ako na job big kushinda hata mwanaume, si unaona?
Enyewe.
Anasema ah, sitaki nikusumbue wewe mwanaume wangu, hizo zako za mwanaume tulinde kwa nyumba. Let me nichange zangu alafu nijilipie da. Yeah, unaweza accept.
Lakini wewe mwanaume ukiona hivyo, okay, unaweza accept.
Yeah, unaweza accept kama mnaelewana. By the way, kuna familia zinaelewana zinakuwa fit.
Zinaelewana.
Yeah, zinakuwa fit. So, hiyo ndio story ilikuwa hapa hivi leo, my peoples. Things happen like that. Tunaendelea kuletea show kali kali hapa hivi Life Lab TV show. Keep on watching. Show bado inaendelea. Story ni mingi tuko nazo. If you feel like you have yenye inakusukuma una feel iongelewe. Yes. Andika hapo kwa comment section. Tunaweza kuongelea by the way hiyo story. Yeah. Hii ndio ndio sababu tuko hapa like to encourage people how to do
Thing. Kwanza wanaume, we encourage you the most.
things. Ai, hata wanawake bana. Wanawake sasa ndio most, hata tuseme tu wanaume mpaka wanawake.
Sawa, we welcome you all back again.
Yeah.
We love you. We shall give you more tips on what we have ahead.
Yeah. Kuna movie huko hivyo, The Box, keep on watching na msubscribe, mlike na mshare.
We love you daily. Bye. We're going to give